Bwana Tems pamoja na mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uingereza pamoja na pale Arsenal Bukayo Saka. Bwana ameonekana wakiwa studio. Sasa ni kitu ambacho mimi najiuliza, Bukayo Saka yeye ni mchezaji mpira, umeelewa bwana? Yaani Bukayo Saka sio msanii wa kuimba na hajawahi kuonesha kwamba yeye ana kipaji hicho. Lakini sasa bwana, inasemekana kwamba Tems pamoja na Bukayo Saka bwana wameingia studio. Watu wanasema ya kwamba Tems ameingia studio na mshambuliaji wa kimataifa wa Arsenal na timu ya taifa ya Uingereza Bukayo Saka. Wawili hawa wanakisiwa kuja na kitu cha utofauti kwa kubadilishana utamaduni wa muziki na mpira. Hii ni baada ya peji ya Instagram ya timu ya Arsenal kuposti video akiwa pamoja kwenye studio za Arsenal FC. Elewa, you feel me? Yaani Tems pamoja na Bukayo Saka wameonekana kuingia studio, kuna kitu anakipika, ule wanabadilishana utamaduni. Yaani Bukayo Saka ni mchezaji mpira, kwa anashare utamaduni na Tems ambaye ni msanii mwimbaji. Lakini hapo hapo Tems ni mwimbaji, anatoa ujuzi wake kumpatia Bukayo Saka. So kuna kitu anakitengeneza studio hii baada tu ya page ya IG ya Instagram ya klabu ya Arsenal Football Club bwana kuweza kuposti wawili hao wakiwa studio wakiwa kuna kitu anakipika. Of course mimi naumiza akili kwamba ni kitu gani Tems ambacho anakitengeneza pamoja na Bukayo Saka, ama ni kitu gani ambacho Bukayo Saka anakitengeneza na Tems, ama Arsenal ni kitu gani wameamua kukitengeneza kwenye klabu yao cha ziada zaidi ukiachana na mpira kati ya mchezaji wao Bukayo Saka pamoja na Tems. Kitu gani ambacho kinachoendelea hapo? Yaani hapa hao ni watu wanaofanya biashara tofauti. Tems yeye ni mwimbaji, umeelewa? Ukija kwa Bukayo Saka, mshikaji anapiga sana mpira. Sasa kuna kitu gani, kuna biashara gani ambayo inaendelea? Wenyewe kwenye peji yao Arsenal hawajaweza kuwa transparent, hawajaweza kuwa aware kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea, what is going on between kati ya Tems pamoja na Bukayo Saka. Umeona? Ni kitu ambacho kinaweza kukufikirisha hata pia ambaye unatazama sasa hivi round up ya Fim Online kwamba Bukayo Saka na Tems, kipi kinachoendelea? Kuna project ya ngoma ya pamoja inakuja kati ya watu wawili, yani Tems amemshirikisha Bukayo Saka ama Bukayo Saka ameamua kumshirikisha Tems. How? Kwa kivipi? Kwa sababu wawili hao kama nilivyokuambia mwanzo kwamba wanafanya biashara tofauti tofauti. Umeelewa bwana? Yaani kuna msanii hapo kuna mchezaji mpira. Sasa macho yetu na masikio bado tupo kwenye peji ya klabu ya Arsenal, the Gunners, kwamba wao ndo final watakuja kutupa result ya maswali yote ambayo sisi tunajiuliza kati ya Tems na Bukayo Saka, what is going on kati ya watu wawili. Ehe, licha ya wenyewe wanasema kwamba wapo session studio, kuna kitu anakipika kwa kubadilishana ujuzi. Huo ujuzi ndio tunausubiri sisi, final result yake itakuwaje? Ehe, nini Arsenal wamekipanga? Umeona bwana, au ndio Arsenal washaanza kuandaa manyimbo ya manyimbo yao ya ubingwa. Tunajua Arsenal sasa hivi ni miongoni mwa timu ambayo kwenye mbio za ubingwa pale zipo. Umeona bwana, wakichuana na Man City na Manchester United. Umeona bwana, labda wanaandaa vitu vya shamra shamra vya kusherehekesha masuala mazima ya ubingwa. Haya ni mawazo kwangu mimi hapa Dimswati Msafi. Umeona bwana, yote kwa yote tusubiri kwamba ni kitu gani hicho ambacho kinapikwa kati ya Bukayo Saka pamoja na msanii Tems. Ehe, page ya Arsenal imeweza kuconfirm na kuthibitisha wawili hao wapo studio, kuna kitu anakipika kwa kubadilishana ujuzi. Huo ujuzi sisi ndio tunasubiri kwamba final result, matokeo ya mwisho yatakuwaje. Of course, mimi naitwa Dimswati Msafi na hapa unaicheki ni round up ya Fim Online. Nguvu za kutosha mpe kameramani Joe X ambaye behind the camera anahakikisha kila siku kwenye round up ya Fim Online, wakati mimi nakupa ma update yote ambayo yanazidi kuendelea huko katika mitandao ya kijamii, social network. Basi sisi hapa ndo tunapiga nao story, alafu Joe X anahusika. E bwana, until next time, bye bye.